Ngazi za juu kabisa na kimataifa, watu wanazungumzia kuhusiana na maradhi yaliyoingia katika ulimwengu, maradhi ya corona, coronavirus au COVID-19. Maradhi haya si mageni katika umma na wala si jambo jipya katika ulimwengu kwamba hiki ni kitu kituko kimetokea kwenye karne hii. Huko nyuma kulishapita mambo mengi, bali katika karne ya 19 au karne ya 20, kabla ya 19, karne ya 20 yaliwahi kutokea majanga au maradhi katika ulimwengu, tukaondoka na theluthi ya watu. Yani dunia, watu wote wanaoishi duniani ukiwagawa mara tatu, basi tatu moja iliondoka duniani kwa maradhi haya. Haya yalishakutokea huko nyuma na kabla ya hapo na kabla ya hapo, na umam Allah subhanahu wa ta'ala aliziangamiza au kuzitanabahisha kupitia maradhi. Allah subhanahu wa ta'ala huwapa watu mitihani na lengo la kuwatahini watu hawa wazinduke. Pengine tumepatwa na mughafala mkubwa kabisa, kufuru ikawa imeshtadi ulimwenguni na ujeuri dhidi ya Allah tabaraka wa taala na risala aliyoituma, ikawa ujeuri huu ni mkubwa katika ulimwengu na watu hawajali, au maasi yamezidi, ikawa hakuna anayemwambia mwenzake sogea huku. Kila mahali fiski na fujuri imeenea dhahiri shahid, bila watu kuona haya. Sasa hali zinapokwenda katika namna hii, Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake huwashtua watu washituke, huwazindua wazinduke. Na haya ameeleza ndani ya Qur'ani katika suratul An'am kwamba maradhi au ufakiri na njaa, ukame na mambo kama haya mara nyingi yanakuja kwa ajili ya kuwatanabahisha watu. Je, watanyenyekea, watarudi kwa Mola wao? Sasa nimezisoma baadhi ya aya, aya 4 katika suratu Al-An'am na aya 1 katika suratu Yunus, zimeonyesha sura hii ya watu kutahiniwa na kupewa mitihani na Allah tabaraka wa taala. Alafu zimeonyesha makundi mawili. Kuna makundi katika watu ambao walizinduka kwa uzindushi aliotoa Allah tabaraka wa taala wakasalimika, lakini kuna kundi jingine hili halikutaka kusikia yale maonyo na ule ukumbusho wa Allah tabaraka wa taala, wakaendelea na uharibifu wao na ufisadi wao. Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha. Sasa tumuomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa ni katika wale ambao idha dhukiru tadhakkaru, wanapoonywa wanapokumbushwa hukumbuka. Atujalie katika wale ambao wanapotanabahishwa wanatanabahika, na asitujalie katika wale ambao wanapokumbushwa basi wanaendelea katika uovu wao na kiburi chao.